Hauna amani. Lakini unapokuwa na amani moyoni, mambo yanakuwa yanatiririka vizuri. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, kwanza tuanze na amani za nyoyo zetu. Nilikuwa namsikiliza katibu wa UMATA, kazi za maimamu na lengo la kuweko kwa UMATA. Moja ni kuangalia stahiki au stahili za maimamu. Na hapa kwenye stahili za maimamu nyoyo huwa zinatuharibika kidogo. Kuna migogoro mingi misikitini, mingi, maimamu wanagongana. Ukienda ndani ni nini? Sadaka, vifurushi vinavyoletwa, vijinyama vinavyotoka Maka vile vilivyochinjwa, gomvi. Hatuna imani za mioyo au amani za mioyo yetu. Kwa hiyo wanasema mkubwa humwambia mdogo na mdogo humwambia mkubwa. Sasa mimi mdogo naomba niwaambie ndugu zangu maimamu kupitia Sheikh Arif, amani na imani za mioyo yetu, ndio mambo yetu yatakuwa vizuri sana kule msikitini. Lakini upande wa pili, amani hii tunayoizungumza sasa ya nchi yetu, na hiyo nitaizungumza baadaye.